Eneo la hifadhi ya Ngorongoro tunapata shida sana kwa sababu ya vibali. Maadamu hizi sheria zinazosimamia eneo ilegezwe, kwa sababu serikali leo inatoa pesa, kibali inazuiwa, kwa hiyo na mradi unazidi, mradi unavyochelewesha gharama inakuwa kubwa. Sidhani leo mfuko wa simenti ambayo imenunua mwaka huu itakuwa sawa na mwakani. Kwa hiyo naomba swala la vibali yaangaliwe, kwa sababu mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imekuwa nchi ndogo ndani ya nchi kubwa ambayo inazuia. Serikali inatoa pesa alafu inazuia nani, inasababisha miradi kuchelewa na inasababisha thamani ya vitu kupanda tena. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, mnasimamia sheria za halmashauri, naomba sana hili bila kuvunja katiba, lakini hizo taratibu zilegezwe ili tuweze kupata maendeleo na miradi imalizike mapema.
Kwa upande wa miradi tulipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 260 kwa kuweza kujenga chumba kimoja cha darasa wanafunzi wa mahitaji maalum kwa maana milioni 20 na milioni 80 kwa mabweni yale matatu, bweni la elimu maalum, bweni la wanafunzi wavulana jumuishi na bweni la wasichana, kwa jumla mabweni matatu. Tumetekeleza mradi wetu, chumba cha darasa kimeisha kama jinsi mlivyokuwa mmekiona, na tumebaki na shilingi 100, tumebaki na shilingi 150,525 ndio fedha ambazo zimebaki ambazo hatudaiwi. Na pia kuna mabweni nayo pia ambayo tumeyajenga ambayo mmeyaona, mmeyapitia, na yenyewe pia tumetekeleza katika kiwango tulichokuwa tumekifanya, tumetekeleza cha shilingi milioni 80 tumeweza kupaua, tumejenga vizuri na kuweza kupaua. Kuna changamoto ambazo zimejitokeza ambazo tumesababisha kwamba tusiweze kumaliza mabweni yetu. Changamoto ya kwanza ni umbali wa local material ambao tumeupata, kwa sababu Molam, tuna Molam iko hapa, lakini mamlaka alituelekeza kulingana na masuala ya kihifadhi, tukawa tumeenda kuchukua Kakesio kule mlikotoka, ndipo ndo tuenda kuchukua Molam. Kwa hiyo ilikuwa ni bei iko juu, lakini sisi kama sisi tuliona na kina cha ardhi kulingana na udongo wetu uliopo, ina maana kwamba tulichimba sana msingi wetu ndio kwenda kupata mwamba. Kwa maana hiyo tulitumia matofali yalitumika mengi, na vile vile pia na kiasi cha molam kilitumika kingi, kwa sababu kufanya nini ya kuweza kumwaga jamvi au kufuta jamvi kabisa. Swala lingine, changamoto ambayo tulikuwa tumeipata ni upatikanaji wa vifaa vya viwandani. Mfano viwandani material tulikuwa tunaenda kuchukua mbali. Mfano kama simenti tumechukua Tanga kwa bei ya kiwandani shilingi 14,455 kwa mfuko mmoja, na usafiri mpaka Karatu. Na kutoka Karatu mpaka kufika shuleni kwa mfuko mmoja tumesafirisha kwa shilingi jumla mpaka tumefika shuleni shilingi 16,000 na shilingi 70. Kwa hiyo hiyo na yenyewe pia tusaidia kuweza kuokoa gharama iliyosababisha kufika pale ambapo tumefika bweni letu katika swala la upauzi.
Kwanza sisi kama kamati tuchukua nafasi hii pia kuishukuru uongozi wa shule ukiongozwa na mwenyekiti wa kamati pamoja na katibu wake kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya, ukilinganisha kwamba jiografia ya Ngorongoro ni tofauti na sehemu zingine, lakini mnapambana.
Viongozi wa kata tuwashukuru sana kwamba tumetembelea miradi yote ambayo mlipata shilingi milioni 260 kutoka TAMISEMI, fedha za EP4R. Tumetembelea darasa limejengwa kwa kiwango, limekizi viwango vinavyotakiwa, lakini kikubwa tumeona mabweni mmejenga kulingana na mazingira, na tuwapongeze. Tunatambua kwamba kuna shida kubwa ya upatikanaji wa vibali na ni miradi yote katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro, lakini kikubwa ardhi ya eneo la ENDULEN tumeona wenyewe msingi ulivyo mkubwa kwamba inachukua zaidi ya material ambayo injinia aliweza kukisia. Fedha milioni 145 iliyopatikana ilikuwa ni kwa ajili ya mabweni kwa mwaka 2019 2020, na fedha hizo zimetumika. Kwa mfano bweni hili tunalosimama ndio ilitumika kujenga milioni 40, na bweni lingine milioni 40, na milioni 15 ni kwa ajili ya madarasa mawili ya elimu maalum. Kwa hiyo nipende kusema kwamba shule hii ya ENDULEN wametumia fedha walizopewa milioni 260 kwa kiwango ambacho wangeweza kumalizia haya mabweni. Lakini kikubwa, hakuna namna unaweza ukamleta malaika katika eneo hili akajenga bweni kwa milioni 80 akamaliza. Haiwezekani kwa sababu ya mazingira. Watu wengine wanapewa huko Dar es Salaam, anapewa milioni 80 anajenga bweni anamaliza, kwa sababu material ipo karibu.
Mchanga anachukua kwa 60,000, simenti anachukua kwa 14,000 na inafika kwenye eneo. Lakini kitu kingine, local material wanapata kwa karibu sana, lakini huku kwetu unachukua mbali. Kwa hiyo basi mimi niiase tu serikali kwamba wanapofanya makisio ya ujenzi wa miradi kwa maeneo kama wilaya Ngorongoro, waione kwamba ni eneo la kipekee na ni eneo ambalo watu wanapata material kwa hali ngumu sana. Kwa hiyo tusifananishe miradi ya mjini na miradi ya vijijini. Lakini kikubwa ni waase pia viongozi wanaopewa dhamana ya kusimamia hizi fedha pamoja na kusimamia shule wawe na nidhamu ya matumizi ya fedha. Ndicho kinachotakiwa.